Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa nipo katika kata ya Mwakijembe wilayani Mkinga mkoani Tanga, ambapo kunafanyika mkutano wa hadhara kwa wananchi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, na hapa wananchi hao wanaelezea changamoto yao ya kukosa vitambulisho.
Tunapokuwa tunaunda vikundi, namba za NIDA zinakuwa changamoto kwa sababu ya uwezeshwaji. Unakuta kikundi kinaambiwa kifungue akaunti, na bila namba ya NIDA huwezi kufungua akaunti.
Wakina mama tunakosa kupata mikopo ya halmashauri kutokana hatuna namba za NIDA. Tunakosa kumiliki simu janja au simu za kawaida kutokana hatuna namba za NIDA.
Hilo naomba uchukuliwe kwa dhati ili tuweze kupata namba ya NIDA, kwa sababu na sisi tunateseka. Kama sasa hivi mimi nilikuwa nataka nikafungue akaunti yangu, lakini unaambiwa mpaka namba ya NIDA. Sasa je, sisi tutafanya nini wananchi wa Mwakijembe? Kama
Dhamana ya wilaya ya Mkinga iko mikononi mwa Kanali Maulidi Sulumbu.
Serikali inaendelea kufanya uchambuzi na hivi sasa tuna majina zaidi ya 648 ambayo yanaendelewa kufanyiwa uchambuzi wa kina. Na uchambuzi wa uraia ni uchambuzi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo pale utakapoitwa kwa ajili ya kuhakiki nyaraka zako, hakikisha unakwenda kwenye idara ya uhamiaji.
Tumetumia mabilioni ya fedha kuja kuleta umeme, kuweka miundombinu ya umeme, lakini hivi ninavyozungumza, mwenyekiti, watu walioweza kuweka umeme wachache. Kwa nini? Moja ya sharti la kuingiza umeme unapo apply lazima uwe na kitambulisho cha NIDA.
Sasa mwenyekiti ambacho tutazungumza naye atekeleze hilo jambo, tupate namba ya NIDA kwa wale ambao wanahitajika, kwa sababu kwa kweli tumechanganyikana. Mheshimiwa mwenyekiti, tuko tayari watu wa Mwakijembe, wataalamu akija tunamwambia kabisa huyu amekuja mwaka gani na sio raia. Waga tupo. Hakuna hata siku moja mheshimiwa mwenyekiti tunamficha mtu ambaye ametoka nje, hata kama ni ndugu yangu tunamueleza hapo hapo. Tunaomba wakija wakutane na wananchi wa Mwakijembe, kuna wazee maarufu watamwambia huyu sio raia.
Kufuatia wananchi hao kuibua changamoto hiyo, ikamlazimu mwenyekiti Rajabu kutoa maelekezo.
Tunao mwingiliano mkubwa sana sisi wananchi wa Tanzania na wananchi wa nchi jirani kwa sababu ya muingiliano wetu. Hili lazima tulifahamu. Kwa serikali yoyote makini kwenye kufikia hilo la kuwatambua raia wake na kuwasajili, kuwapa vitambulisho vya NIDA, serikali yoyote lazima iwe makini ndugu zangu. Changamoto hii ambayo unakumbana nayo hapa, wapo Watanzania wenzetu ambao pia wanakimbilia nchi jirani ya Kenya kwenye wilaya hii ya Mkinga, nao pia wanahitaji uraia wa Kenya, wanahitaji vitambulisho vya Kenya, na serikali ya Kenya nayo pia haiwezi kukubali, lazima ifanye utafiti wa kina kujiridhisha kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya kweli ama huyu ni Mtanzania. Na hivyo hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ijiridhishe kwamba huyu ni Mtanzania kweli. Maeneo haya mipakani, ndugu zangu, yana changamoto zake. Nimezungumza na ndugu yangu mmoja diwani hapa, diwani wenu yeye ni Mmasai. Nilimuuliza, we diwani, we ni Mmasai, Mmasai wa wapi? Ananiambia Mmasai wa Tanzania. Lakini wakati huo huo Kenya nako kuna Wamasai wapo. Mkinga hii na Wadigo, manake Tanzania hii na Wadigo, lakini Wadigo Kenya nao wapo. Kwa hiyo unamjuaje Mdigo huyu ni Mtanzania au Mdigo huyu ni wa Kenya? Lazima serikali ifanye uchambuzi wa kutosha, na ndilo ile ambalo DC hapa amelizungumza kwamba serikali sasa hivi kwa haya majina 600 walionayo mezani wanafanya uchambuzi wa kutosha ili kumjua Huyu ni raia wa Tanzania kweli ama sio raia wa Tanzania? Lakini ielekeze serikali yetu ya mkoa wa Tanga tufanye haraka kwenye swala zima la uchambuzi kwa haya majina 600, lakini pia tunakwenda kukaa na ofisi ya mkuu wa mkoa tuongee kwa pamoja, ili hawa wananchi wenzetu wengi wanaoishi maeneo karibu haya mipakani, kwa changamoto hii ambayo nimeizungumza, ambao wamekosa vitambulisho hivi vya NIDA, lazima serikali huku ije ijiridhishe huyu ni raia wa Tanzania, basi aweze kupewa haki yake. Lakini waombe pale ambapo serikali itakuja hapa kwa maelekezo yetu kwa ajili ya kufanya utafiti wa kutosha, ni nani raia wa Tanzania, nani sio raia wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba tutoe ushirikiano wa kutosha kwa serikali yetu, kwa sababu tusipotoa ushirikiano wa kutosha, lazima tukumbuke maeneo haya ya mipakani, ndugu zetu wa nchi nyingine huwa wanavamia, wanakuja. Wakija hatuwezi kujua huko alikotoka alifanya visa gani mpaka akimbilia kwenye nchi yetu. Pengine alikuwa ni muuaji huko alikotoka. Muuaji yoyote tabia hii hawezi kuiacha kwa mara moja, anao uwezo akaja akatudhuru hapa akakimbilia maeneo mengine. Ndio maana serikali inakuwa iko makini sana, ndugu zangu. Hakuna serikali inakurupuka kwenye swala la uraia, hususan katika maeneo haya ya mipakani. Kwa hiyo niwaombe sana, serikali itakapokuja kwenye kufanya uhakiki, lazima tutajane kwamba huyu bwana sio Mtanzania, huyu kaja mwaka jana hapa, huyu kaja mwaka juzi, huyu kaja mwaka huu. Lazima tuwabainishe, lazima tuwaseme. Bila hivyo tunaikaribisha hatari katika wilaya yetu ya Mkinga, tunaikaribisha hatari kwenye mkoa wetu wa Tanga. Ndugu zangu, lazima tuwe makini.
Ziara hii ya mwenyekiti Rajabu imelenga kutatua changamoto kwa wananchi, kutembelea miradi ya chama pamoja na uimara wa chama. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.